Ndugu zangu, kama mnavyoona hapa, hapa ni Kongo. Ukishatoka Kasumbalesa unavuka unashuka kidogo, ukipita ile leli, unapoanza kupanda kidogo hivi unaiona hii barabara kama ilivyokaa, wanapopita na pikipiki humo pembeni wanaonekana. Kuna ajali imetokea mbele yangu huku naiona kwa macho yangu. Jamaa wa pikipiki alikuwa amelewa nyuma kwenye leli pale, ameanguka mara mbili, wamemzuia asipande pikipiki, yeye amelazimisha kupanda. Ameondoka na pikipiki spidi, ameni overtake mimi, aka overtake gari ya mbele yangu nayoiona. Sasa huku Kongo sisi tunatembea kulia, akawa anapita humu pembeni wa barabara unavyoona kama kuna mfereji. Hasa kwa sababu amelewa, imefika mbele imemkosesha balance. Ile pikipiki imeteleza imeenda kwenye mfereji, yeye akaangukia akaingia kwenye tairi za trela. Kuna gari moja imetangulia, ameingia kwenye trela, tairi za trela zikampitia katikati ya kiuno. Dereva mwenzetu yule aliyokwambia ni gari ya Kitanzania, sikumbuki ilikuwa ni gari gani kwa sababu ilikuwa kwa mbali kidogo, tulikuwa naiona kwa mbali. Amejaribu, sijui alikuwa anakimbia, naona wameenda kumkamatia huko juu. Kwa hiyo sisi tumepigwa pini hapa, askari wamejaa, ndio wanalalamika kama hivi. Dereva mwenzetu ameshaingia kwenye majanga, na unajua Kongo huko. Kweli madereva wenzangu mnaokuja Kongo, naomba Mungu tu atusaidie. Wakongo mnaojua wakishalewa wao wanakuwa na haki. Yule jamaa alikuwa amelewa sana. Yaani amepanda pikipiki pale lelini, ambaye anakuja Kongo anapajua pale lelini kuna leli, unavuka leli ukishatoka Kasumbalesa unakuja huku. Ameanguka mara mbili pale, wanamkataza usipande moto. Yeye amelazimisha, amepanda, ameondoka mbio, ameovertake gari ya kwanza, ya pili, alipopita kwenye mtaro, hapo kwa speed, amepita kwenye mtaro, sasa barabara sina mtaro hivi. Pilipili pikipiki ile ikamchota kama anavyopita huyu anayopita huyu. Sasa yeye alikuwa speed. Pikipiki ikamchota, ile ilivyomchota basi yeye akaangukia, sasa akaingia kwenye trela katikati hapa. Kwa hiyo tairi za trela zimempitia. Kwa hiyo sasa imeshakuwa kesi, imekuwa majanga, basi tunaomba Mungu tunaokuja Kongo, Mungu atatujalia tukirudi salama bila majanga. Basi naomba na matajiri wao wanatufikiria jamani, madereva tunaokuja Kongo, shida za huku Mungu anajua.